Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana tena kwenye kipindi chetu Albaitu Said, nyumba yenye furaha. Nyumba yenye furaha. Nyumba yenye furaha, katika baadhi ya vitu ambavyo ni vikubwa takiwa nyumba hii iweze kukaa vizuri, ni nyumba ambayo iwe imejengwa na ibada. Nyumba ambayo ina ibada, na hasa nazungumzia ibada ya sala, kwa sababu Allah anasema kuhusu Banu Israili wakati huo ndo kumeingia fitna, Banu Israili hawana furaha. Allah akamwambia Nabiullahi Musa, akampelekea wahi, waj'alu buyutakum qibla, ij'alu buyutakum qibla, jalieni nyumba zenu ndio maeneo ya ibada. Kujaliwa nyumba ni sehemu ya ibada, inakuwa ndio chanzo cha furaha. Katika vyanzo vya furaha vya mja, mojawapo ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya watu furaha yao wanafanya maasi, atafute ulevi, atafute kitu fulani, lakini nyumba ili iwe na furaha, basi nyumba hiyo itakiwa kwamba jambo la mwanzo la msingi ijengwe ile nyumba ikiwa kibla. Maana kibla maana yake ni sehemu ya kufanya ibada. Waj'alu buyutakum qibla, mjalie nyumba zenu ni qibla. Kujaliwa nyumba ni qibla, kufanya kama vile nyumba kama vile ni masajid. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikizungumzia kwamba sala ya sunna yenye malipo makubwa kabisa ni mtu kuswali nyumbani kwake. Salatu nafila fi jawfi llail au fi nahar, mpaka zimekuja swala za sunna nyingi Mtume wa Mwenyezi Mungu akiswali nyumbani. Kwa nini msifanye nyumba zenu kama vile makaburi? Kwa nini makaburi watu hawasali? Jalieni nasibu ya sala zenu, sehemu kwenye sala zenu ziingie ndani ya majumba. Na ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa akimwambia mke wake Aisha usiku, Mtume amesali mpaka akamwambia, ya Aisha kumi fa autri, mke wangu Aisha simama angalau upate rakaa za witri, angalau rakaa chache. Kumi fa autri, simama angalau upate rakaa chache za witri. Na hii ni kuonyesha nyumba ikuwe katika masala ya ibada. Na ndiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa anaswali mpaka na watoto. Kule kuswali na mtoto, kuinama, kuinuka, mtoto anakuwa katika mafunzo. Mwangalie mtoto ambaye ameshajua kwamba sasa hivi nitawekwa chini, sasa hivi nitainuliwa, sasa hivi nitawekwa chini, sasa hivi nitainuliwa. Anakwenda mpaka anajua hiyo, hapa baba yuko ndani ya ibada, hapa mama yuko ndani ya ibada. Kwa hiyo nyumba ile ina furaha, wallahi, sio kutafuta ma TV makubwa, kutafuta masofa, vitu gani, ili nyumba yako ina furaha. Inawezekana ikajaa vitu vyote, ikikosa ibada nyumba yako itakuwa haina furaha. Mwanadamu furaha yake kubwa arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah Jalla Jalalu alipowakumbusha Makuraish alimwambia falyabudu rabb hadha albayt. Kwa sababu gani? Huyu bwana wa nyumba hii ndiye ambaye aliwapa amani, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ambaye aliwalisha kutokana na njaa na akawapa amani. Ili Allah akuendelee kukuruzuku na ili Allah akuendelee kukupa amani na salama, basi muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ja'alu buyutakum qibla, jaleni nyumba zenu kama vile ni misikiti. Bimaana nyumba kuwe na mushabaha mkubwa baina ya nyumba yako na msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata baadhi ya watoto wanaanza kuiona sala mapema kabla ya umri wao, wanaanza kuiona nyumbani. Albaitu Said, nyumba yenye furaha. Huwezi kukuta na nitafutie duniani nyumba fulani ina furaha alafu iwe imekosa ibada, tena hasa ikikosa ibada ya sala. Wallahi, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, man aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama. Na anayetaka Allah ampoteze ajalie kifua chake kinakuwa kizito kana kwamba anapanda mbinguni. Dayiqan harajan kaannama yas'adu fi as-sama. Kwa maana hiyo sasa yatakiwa nyumba zetu ili ziwe na furaha ziwe zimefungwa na ibada ya sala. Waamur ahlaka bisalah wastabir alaiha, amrisha watu wako wafanye ibada na wewe uvumilie udumu nayo. Qu anfusakum wa ahlikum nara, Okoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inaonekana nyumba hii ni Albaitu Said, ni nyumba ambayo ina furaha. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini ndio fursa ya kuandalia kipindi kingine. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.